Tulikuwa na quality ya kwenda nusu finali, tulikuwa na huo ubora wa kucheza dhidi ya nusu finali. Tumecheza na bingwa mtetezi, tumecheza na bingwa ambaye ni Wydad Casablanca, lakini kila mmoja ameona ni kwa namna gani tuliweza kumdhibiti na tuliweza kuwa bora. Ni basi tu mikwaju ya penati ndio imeamua matokeo. Sisi kama Simba hatuna cha kujilaumu sana, lakini tuna cha kujifunza. Kama tungetolewa hatua ya makundi, pengine tungekaa kulaumiana na kutafuta mchawi, lakini kutolewa hatua ya robo finali kama Simba tunajivunia kidogo, lakini kubwa kabisa ninachukua kama somo kuangalia ni wapi tuboreshe zaidi ili tuweze kwenda hatua inayofuata.
Ahmed, mmeenda mwaka huu mmeenda kwenye uwanja wa Mohamed wa tano mara mbili. Mmecheza na Raja pale na mkacheza na Wydad pale. Na ni miongoni mwa mashabiki ambao wanafujo kweli kweli, wanashangilia mwanzo mwisho. Mmejifunza nini kwa ambao umepata nafasi ya kuona kwa timu zote mbili?
Walishangilia kama kawaida yao, lakini kuna muda walinyamaza wakatulia kama wanaomboleza, wakawa kama wako msibani, kwa sababu ilifika muda wao wenyewe vile vile wakawa hawana matumaini tena na mchezo, wakawa hawana matumaini tena ya kufuzu. Tulikuwa bora sana hasa dakika za mwishoni, kwa hiyo hata kushangilia, kuimba hawakuweza kufanya tena. Kitu pekee ambacho waliweza kufanya ni kuwasha mwanga wa tochi tu kwa ajili ya kuwadisturb wachezaji wetu, lakini hakuna jingine ambalo waliweza kufanya hapo. Waliugeuza uwanja Mohamed wa tano kuwa msikiti, wakatumia muda mwingi kuomba na kusali, hawakuweza tena kushangilia. Ni kwa sababu ya pumzi ya moto ambayo tulikuwa nayo. Simba tunaamini ya kwamba kama sio mpira wa miguu kuwa na matokeo katili, hii leo tungekuwa nusu finali. Tulikuwa na quality ya kwenda nusu finali.
Ahmed, baada ya mchezo kutamatika na isivyo bahati hamjakwenda hatua ya nusu, nini mlizungumza na wachezaji kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kuhakikisha mnarudisha ile morali yao na akili zinakaa sawa kwa ajili ya michuano ambayo inaendelea?
Kwanza tumewapongeza, wamepambana sana wachezaji wetu. Tuliwaambia mechi hii pamoja na ufundi wote wa mwalimu, lakini kinachokwenda kuamua matokeo ni ari ya kupambana. Alipo mchezaji wa Wydad na mpira, lazima mchezaji wa Simba kwa ajili ya kwenda kupress, na wakafanya. Walikimbia kwa dakika 60, Wydad hawakupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo tumewapongeza nyota wetu, tumewambia kwamba pamoja na kuondolewa na hawakutimiza malengo, lakini kama Simba tunalo jambo kubwa la kujivunia, na tulikuwa tunawaambia kwamba wasijisikie wanyonge kwa kushindwa kuipeleka Simba nusu finali. Tukawaambia kwamba Mamelodi Sundowns amefuzu kwenda hatua nusu finali msimu huu, lakini kabla hapo amecheza robo finali 4 na zote ametolewa ikiwemo nyumbani kwao. Kwa hiyo ni jambo la kawaida timu kuishia kwenye hatua kama hii. Muhimu ni kutengeneza timu tena imara kutoka hapa kwenye robo finali kwenda hatua nusu finali. Kwa hiyo sisi tunawatambua wao kama mashujaa wetu. Tumewaambia wasijisikie unyonge, wajisikie fahari kubwa hapa fika, na jukumu letu kama uongozi ni kuongeza chachu kwao ili wafanye vizuri mashindano yanayokuja.
Mmefunika ngwe ya kimataifa sasa, mnarudi nyumbani. Ligi Kuu Tanzania Bara iko mbele yenu na mko pia kwenye hatua ya robo finali kunako kombe la Azam Sports. Nini malengo?
Tunarejea sasa kwenye michuano ya ndani, na focus yetu ni kuona kwamba katika michezo minne ambayo imesalia ya ligi kuu ya NBC tunashinda michezo yote, na kombe la shirikisho la Azam Sports vile vile tunashinda dhidi ya Azam na hatimaye kwenda finali. Bado nafasi ni kubwa na sisi tunaamini tunaweza tukafanya vizuri katika mechi ambazo zimesalia.
Ahmed, saa chache zimesalia kabla mtani kushuka dimbani. Una nini cha kumwambia? Umtakie kila la heri labda kama Mtanzania.
Tuache wacheze.
Ametuzungumzia mchezo wa Azam FC ambao bila shaka ndio kituo kinachofuata.
Itakuwa mapema sana. Tuache kwanza tulize akili. Najua lilotokea kule Morocco ni jambo zito, ni jambo kubwa. Kwa hiyo tuache kwanza tupunge hewa ya Dar es Salaam. Tutazungumzia mchezo ni tarehe 6 na leo ni tarehe ngapi? Tarehe 30. Kwa hiyo bado muda wa kuzungumzia yajayo upo mwingi. Asante.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili. Ua ua. Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S. Kili kili. Ua ua. Hii mashine ya kazi.
Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube. Mpenja TV, safi sana.
Tunazungumza michezo.
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu anatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi. Mabodyguard wenye mafunzo, achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Endesha gari haraka.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube. Mpenja TV, safi sana.
Tunazungumza michezo.
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu anatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi. Mabodyguard wenye mafunzo, achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Endesha gari haraka.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube. Mpenja TV, safi sana.
Tunazungumza michezo.